Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.
E bwana, hatimaye mwanamuziki Diamond Platnumz bwana ameshindwa kumvumilia DC wa Instagram ambaye maarufu kama Mwijaku bwana. Unafahamu kabisa kwamba Mwijaku muda mwingi amekuwa ni jamaa ambaye amekuwa akimshambulia mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye anapinga mafanikio ama harakati zote za mwanamuziki Diamond Platnumz, au sio? Inafika muda Mwijaku anasema kwamba mali ambazo Diamond anamiliki ni mali ambazo majina sio yake Diamond, mali zinasoma majina mengine. Sasa bwana Diamond siku ya jana akaona bwana huyu mwamba mbona ananiandama sana, au sio? Hii ni baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz juzi kuzungumza kwamba yeye ndoto yake anatamani kuwa tajiri namba moja duniani. Sasa Mwijaku akaamua kumchana mwanamuziki Diamond Platnumz kwa hiyo kauli ambayo alizungumza kwamba ndoto yake ni kuwa tajiri namba moja duniani. Mwijaku akasema kwamba wewe ni fara mwanamuziki Diamond Platnumz, au sio? Akamuita mpumbavu, mwambino, sini na nini. Sasa Diamond baada ya kuona yale matusi kile kichambo kutoka kwa Mwijaku, Diamond akaona mambo yasiwe mengi bwana, akaingia kwenye Instagram ya Mwijaku. Diamond akaanza kufunguka mambo yote kuhusu Mwijaku, namna anavyo mwandama. Kuna ujumbe ambao ama kuna comment ambayo Diamond alicomment pale kwenye Instagram ya Mwijaku ambayo nakwenda kukusomea hapa mtazamaji. Diamond aliandika hivi, anasema kwamba namba moja, cha kwanza usikubali kujikatia tamaa kwenye maisha kila, anasema kwamba nisome hapa, anasema kwamba cha kwanza usikubali kujikatia tamaa kwenye maisha, kila kitu kinawezekana, muamini Mwenyezi Mungu na anza kuifanyia kazi ndoto yako, au sio? Lakini pia Diamond akasema hivi, cha pili, mkaribishe tajiri wako popote unapoamini wewe, tufanye naye mdahalo wa live wa kuonyesha nani anamiliki nini na nini, ana biashara gani, zinamuingizia kiasi gani, na benki mtonyo unasoma kiasi gani, ili iwe funzo kwa wengine. Umeona hapo? Yani Diamond anasema kwamba kama Mwijaku anapinga na kubisha mafanikio ya mwanamuziki Diamond Platnumz, basi Mwijaku afanye ama labda aandae mdahalo, yani ufanyike mdahalo kati ya bosi wake Mwijaku na mwanamuziki Diamond Platnumz, wafanye mdahalo wa live kabisa, Watanzania wote wawe wanaona na wanasikia huo mdahalo namna unavyoendeshwa kati ya huyo tajiri wa Mwijaku na mwanamuziki Diamond Platnumz. Alafu kila mtu aweke wazi anamiliki nini, kinamuingizia kiasi gani, na huko benki kuna mtonyo kiasi gani ambao upo una hang, au sio? Mambo ni mazito. Na Mwijaku akasema kwamba mali ambazo Diamond unamiliki yani haufikii hata 40% ya mali ama utajiri wa Vunja Bei. Unajiita unataka kuwa tajiri namba moja duniani wakati utajiri wako ni 4% tu, yani hujafika hata nusu ya utajiri wa Vunja Bei, au sio? Na baadaye Mwijaku akasema kwamba Diamond, kuna watu ambao wanakuvuruga akili, unaongea vitu ambavyo havina miguu, havina kichwa, havina mbele wala nyuma. Ni vyema Mwambino ukae na watu ambao wana akili kichwani, yani akili ziwe zinafanya kazi ili Ushauri mambo gani ya kuongea mbele ya umati na mambo gani ya kuongea ukiwa maeneo fulani hivi, sio kuongea ongea tu kitu ambacho hakimake sense. Na unafahamu kabisa kwamba Mwijaku ni mtu ambaye anapendaga sana kunyoosha, ni mtu ambaye huwa hapendi yani kupindisha ukweli si na nini, yani uongo kuwa ukweli. Mwijaku alishazungumza kwamba Diamond hana utajiri wowote, Diamond hawezi kuja kuchukua kama zile tuzo za BET ambazo wanashinda wasanii wakubwa kama kina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina DJ Khaled, wakina Chris Brown huko Marekani, au sio? Nadhani wengi mnafahamu kabisa Mwijaku alizungumza kwamba haitotokea mwanamuziki Diamond Platnumz kunyakua tuzo kubwa ambazo wasanii wakubwa huko Marekani wanazichukua ama wanazishinda. Kibongo bongo tu hapa Diamond amefeli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania hadi imefika sasa hivi Diamond anashindana na wasanii wa nyumbani kama kina Harmonize, wakina Rayvanny na wasanii wengine ambao wanakimbiza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia Mwijaku aliongeza akasema kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anategemea kolabo, yani mwanamuziki Diamond Platnumz akifanya ngoma yeye kama yeye haiwezi kwenda kama zamani. Unafahamu kabisa kwamba zamani mwanamuziki Diamond Platnumz alikuwa akiachia magoma yanaenda mbali kama ile ngoma zile za Jeje, Nenda Kamwambie na ngoma nyingine ambazo Diamond amezifanya zilikuwa zinaenda mbali kweli kweli, lakini Diamond kuna vitu ambavyo vilikuja kumvuruga akili na kumchanganya. Nadhani ni pesa zilimchanganya Mwambino na baadaye akaanza kutegemea kolabo, yani Diamond bila kolabo hatoboi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, muziki ambao umejaa na upinzani mkubwa kweli kweli. Kila mwanamuziki ama msanii kutoka Tanzania anajiona yeye ndo mwenyewe anakimbiza kuliko mwenzake, lakini Mwijaku anasema kwamba Diamond ni vyema afute kauli yake ambayo ameizungumza. Huwezi kusema kwamba ndoto yako ni kuwa tajiri namba moja duniani wakati hata wale Forbes wale walitoa listi ya wasanii matajiri Afrika. Diamond aliwekwa nafasi ya 30, akaanza kulalamika kwamba Forbes wamenionea, si na nini si na nini, siwezi kuzidiwa na Akothee kwenye utajiri. Diamond alibisha kweli kweli, lakini Diamond alishawahi kuzungumza kwamba anaingiza si 6,000 kwa sekunde si na nini. Aliongea mambo mengi kweli kweli mpaka TRA waliingilia kati kwa yale maneno ambayo Diamond aliamua kujisifia kuhusu utajiri wake, na akasema kwamba wa Nigeria hawamuwezi wala hawamfikii kwa chochote kwenye pesa wala kimuziki. Diamond amekuwa ni mwanamuziki ambaye anapenda sana kujitutumua, kujiona yeye ndo yeye. Wakati huo Harmonize alizungumza kwamba jamani, ni vyema tufanye muziki, tuache matambo, tuache masifa ambayo hayana mbele wala nyuma kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Unafahamu kabisa kwamba hata mwanamuziki Alikiba alishawahi kuzungumza kwamba Sadala, ridhika na ulichopata, acha kujilinganisha, yani kujikompea na majanti ambao wameshavuka level za underground, majanti ambao wako mbele. Acha kujilinganisha na wasanii wa Nigeria. Sadala bado sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, plus mafanikio yako ambayo unayo kwenye game. Lakini pia Mwijaku baada ya kuona comment ambayo aliandika Diamond Platnumz, Mwijaku akamjibu Diamond Platnumz, yani alienda pale chini akareply akasema kwamba naandaa mdahalo tarehe 25 mwezi wa 9, tutafanya mdahalo live kupitia Crown FM na Wasafi Media.
Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.